Ni muda wa kulala Akili, lakini kwanza tusome hadithi. Akili, una vitabu viwili. Ungependa mama akusomee kitabu kipi?
Yeah!
Aha, kitabu kikubwa. Jamani, kitabu hiki ni kikubwa kuliko kichwa cha Akili. Oh, jamani, huyu ni tembo mkubwa. Haya, tufungue kitabu tusome hadithi kwa pamoja.
Ooh!
Oh, ona nyumba kubwa ile. Ha, na mti mkubwa kweli. Ah, kuna vitu vingi vikubwa kwenye hiki kitabu. Oh, lakini Akili anaanza kulala sasa. Oh, Akili yuko Lala Land tena. Aha, rafiki zako wako pale juu Akili.
Hello, Akili. Look!
Oh, ni nini hiki? Ni kwa ajili ya kuteleza.
Whoa! Let's go! Roar! Roar!
Kitu kikubwa sana kwa ajili ya kuteleza.
Look at that! Wow!
Ha! Haikuwa kwa ajili ya kuteleza. Ah! Ni mkonga wa Bwana Tembo.
Wow! Big! Big?
Ndiyo, kubwa. Bwana Tembo mkubwa sana.
Aha! Big!
Kama gari au nyumba.
Wow! Wow! Wow!
Ndiyo, Bush Baby. Bwana Tembo ni mkubwa sana. Ona miguu yake mikubwa, eh? Ha, na macho yake makubwa. Na masikio yake makubwa sana. Oh, ona. Bwana Panya amekuja pia.
Big and huh?
Usijali Akili. Labda rafiki zako wanaweza kukusaidia.
Small.
Wow! Uko sahihi Happy Hippo. Bwana Panya ni mdogo.
Aha! Small.
Ah, kama sambusa au nyanya. Bwana Panya ni mdogo sana. Ndiyo maana anaweza kukaa sehemu ndogo kama mkononi mwako Akili.
Big and small, big and small, an elephant is big, big, big and small, big and small, a mouse is small, small.
Bwana Panya na Bwana Tembo wametoka kwenye sarakasi. Wanapiga sarakasi nzuri sana kwa ajili ya watu wote wa Lala Land. Wow! Bwana Tembo na Bwana Panya wanajua kweli kupiga sarakasi. Ndiyo Akili. Bwana Tembo ni mkubwa na Bwana Panya ni mdogo.
Oh.
Nadhani Bush Baby anataka wapige sarakasi tena. Oh, maskini Bwana Tembo na Bwana Panya. Wamepoteza mipira yao na kofia zao. Ah, bila ya mipira na kofia hawawezi kupiga sarakasi vizuri.
Roar! We can help!
Wazo zuri Happy Hippo. Mnaweza kuwasaidia Bwana Tembo na Bwana Panya kutafuta mipira yao na kofia zao.
Yeah, let's help! Let's go! Roar!
Naona vichaka vingi hapa. Mipira inaweza kufichwa kwenye vichaka. Safi sana Little Lion. Mpira huu ni Mdogo unafaa kwa ajili ya panya. Sasa inabidi tuutafute mpira mwingine. Aha, nafikiri Bush Baby ameona kitu eh?
Oh my!
Inasikika kama Bush Baby anahitaji msaada.
Yeah, let's help!
Kazi nzuri! Mkifanya kazi kwa pamoja, mnaweza kuuzungusha mpira mkubwa. Aha, mmepata mipira miwili eh? Haya sasa, twende tukaipeleke kwa Bwana Panya na Bwana Tembo. Bwana Tembo na Bwana Panya wamefurahi sana kuona mipira yao tena. Akili, unaweza kumpa Bwana Panya mpira wake mdogo? Usijali Akili, rafiki zako wanaweza kukusaidia.
Aha, small.
Oh, tusimsahau Bwana Tembo. Bado anahitaji mpira wake mkubwa.
Big.
Kazi nzuri. Ni rahisi sana mkiuzungusha mpira kwa pamoja. Aha, Bush Baby. Bado inabidi tuzitafute kofia za Bwana Panya na Bwana Tembo.
Come on! Yeah! Let's go!
Wow! Kuna maua mengi mazuri katika shamba hili.
Look! Big hats!
Vizuri sana Happy Hippo. Umeikuta kofia kubwa tayari? Oh! Kofia kubwa? Ah, ni kubwa sana. Vizuri sana Bush Baby. Umeipata kofia ndogo. Ni ndogo sana. Haifai kwa ajili yako Bush Baby. Sasa twende tukazipeleke kofia kwa Bwana Tembo na Bwana Panya.
Big and small, big and small, an elephant is big, big, big and small, big and small, a mouse is small, small.
Kazi nzuri! Umepata kofia kubwa kwa ajili ya Bwana Tembo mkubwa na kofia ndogo kwa ajili ya Bwana Panya mdogo.
Thank you.
Bwana Tembo na Bwana Panya wanafurahi sana kupata mipira yao na kofia zao tena. Wanataka kupiga sarakasi ili kuwashukuru.
Let's help.
Akili.
Mother?
Ndiyo Akili. Mama yako anakuita. Ni muda wa Supalulu kukurudisha nyumbani.
Yay! Woohoo! Yeah! Great job!
Bye-bye.
Look!
Oh, jamani, kuna hatua hapa kwenye ardhi.
Big, small.
Ndiyo Akili, kuna hatua kubwa na hatua ndogo hapa. Itakuwa ni hatua za mtu mwenye miguu mikubwa na mtu mwenye miguu midogo.
Aha! Big and small. Bye, friends. Bye, Akili.
Leo Akili atacheza na mpira mkubwa wakati mdogo wake anacheza na mpira mdogo. Na usiku akilala, safari nyingine ya maajabu inamsubiri Lala Land.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi A, herufi A, herufi A, herufi A. Nionyeshe herufi A.
Mambo herufi A.
Nadhani herufi A ina njaa. Watoto, herufi A itakula nini leo?
Aha, nafikiri herufi E inataka kula embe na inatoa sauti E. Kama mnataka kula embe, semeni E.
E.
Watoto, mnaweza kuisaidia herufi E kutafuta embe lake tamu?
Ndiyo.
Herufi E, tusubiri. Aha, herufi E inataka kuchukua basi hadi kwenye mwembe. Wazo zuri sana herufi E. Oh, kuna mabasi mawili. Watoto, mnaweza kuisaidia kutafuta basi lenye herufi E? Inafanana na rafiki yetu herufi E. Onyesha kwa kidole chako basi la herufi E ukiliona. Basi lipi ni la herufi E?
Lile pale.
Kazi nzuri sana watoto, mmelipata basi la herufi E. Tushangilie wote na herufi E kwa kutoa sauti E.
E.
E, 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 E.
Kwa heri herufi E.
E.
Herufi E imeuona mwembe. Herufi E ina hamu sana ya kula embe tamu sasa. Herufi E, herufi E, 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 E. Twende tukatafute embe. Oh, oh, kuna jiwe kubwa limezuia njia. Herufi E, unaweza kupita jiwe hili na kufika kwenye mwembe? Oh, kumbe sio jiwe, ni kobe. Kobe anafurahi sana kuiona herufi E. Herufi E ni herufi anayoipenda sana kobe. Aha, nafikiri kobe anataka tuiandike herufi E kwenye gamba lake. Watoto, mnaweza kuiandika herufi E kwa ajili ya kobe?
Ndiyo.
Tunaanzia wapi kuandika? Vizuri kabisa. Tunaanzia katikati, halafu tunaenda juu, kisha tunazunguka. Oh, kuandika herufi E kumemfurahisha kobe. Kobe anataka tuiandike tena. Watoto, mko tayari kuiandika herufi E tena?
Ndiyo.
Andaeni vidole vyenu. Tunaanzia katikati, halafu tunaenda juu, kisha tunazunguka. Herufi E. Oh, kumbe tumesahau. Tunatakiwa kwenda kwenye mwembe tukatafute embe tamu kwa ajili ya herufi E. Labda rafiki yetu mpya Kobe anaweza kuipa lifti herufi E.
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 E, E, E.
Herufi E, herufi E, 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 E. Twende tukatafute embe. Tumefika kwenye mwembe sasa. Ni muda wa herufi E kupanda juu kutafuta embe tamu. Herufi E inafurahi sasa. Watoto, na nyie mnafurahi kama herufi E? Semeni E kama mnapenda kula embe.
E.
Oh, angalia, kuna maembe matatu kwenye mti huu. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi E kuchagua embe la herufi E. Kumbuka, inaonekana kama rafiki mzuri herufi E. Nyosha kidole embe la herufi E kama umeliona. Je, hii ni herufi E?
Hapana.
Na hii je, ni herufi E?
Hapana.
Na hii ni herufi E.
Ndiyo.
Kazi nzuri watoto. Mmeisaidia herufi E kupata embe la herufi E. Tushangilie pamoja. Semeni E kama mnapenda kula embe.
E.
E.
Wow, herufi A inamgawia embe rafiki yake Kobe. Sasa inataka kushirikiana kula embe pamoja na rafiki zake herufi nyingine. Herufi E, herufi E, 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 E. Twende tukatafute embe.
Mimi ni herufi A, ninatoa sauti A.
Mama, mama, sikiliza.
Ehe.
A, I, G.
Safi sana mwanangu. Tena kuna kitu nimekiona hapa kitakusaidia na utakifurahia. Wajua shule zinakaribia kufunguliwa? Hivi mwanao yuko tayari? Anza kumfundisha alfabeti kwa kutumia app yetu mpya ya Herufi na Akili inayopatikana sasa bure kupitia Google Play. App hii itamwonyesha mwanao jinsi ya kutamka herufi na maneno kwa Kiswahili fasaha. Kwenye menu kuu ya simu yako, nenda kwenye Play Store kama hivi. Kwenye sehemu ya kutafuta, andika Herufi na Akili na utaona app yetu. Bonyeza install na app itaanza kudownload. Ikimaliza, utakuta app kwenye menu kuu. Fungua app na ufurahie Herufi na Akili.
Eti tule embe, feni familia, furahi familia, magauni, gauni.
Kumbuka, app hii inapatikana bure. Unangoja nini? Itafute sasa, umpe mwanao mwanzo bora wa elimu.
Heni kwa hatua, hesabu hatua. F, G, H, tujifunze kwa furaha. Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
1, 2, 3, 4, tuimbe kuhusu namba 4. 1, 2, 3, 4, tuimbe kuhusu namba 4. Wasalimie rafiki wa 4.
Mambo. Mambo. Mambo.
Tuna rafiki wa 4, tuwahesabu.
1, 2, 3,
Rafiki zangu wa 4 wanacheza mpira. Boing, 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 boing. Kuna mipira minne, tuihesabu.
1, 2, 3,
Ona, ni namba 4. Mambo 4, 4 mambo. Njoo 4 tucheze. 1, 2, 3, 4, tucheze na namba 4. 1, 2, 3, 4, njoo tucheze na namba 4. Pigeni makofi mara 4.
1, 2, 3,
Ruka juu mara 4.
1, 2, 3,
Na sasa nionyesheni vidole vinne. Vihesabu sasa.
1, 2, 3,
1, 2, 3, 4, tuimbe kuhusu namba 4. 1, 2, 3, 4, tuimbe kuhusu namba 4. 1, 2, 3, 4, tuimbe kuhusu namba 4. 1, 2, 3, 4, tuimbe kuhusu namba 4.
4. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 1, 2, 3,
Kunja uso na analia. Oh, ana huzuni. Akili ana huzuni. Nifanye nini ili kumsaidia Akili ajisikie vizuri? Fikiri, fikiri. Oh, nimepata wazo. Naweza kumkumbatia. Lakini anaonekana bado ana huzuni. Kuna kitu kingine naweza nikafanya kumsaidia kujisikia vizuri tena. Ngoja nimuulize kwa nini ana huzuni. Akili, kwa nini una huzuni? Oh, Akili ana huzuni kwa sababu hawezi kucheza nje. Mvua inanyesha. Usijali Akili, hata mimi nakuwa na huzuni nisipocheza nje. Mimi nikiwa na huzuni napenda kuimba ili nijisikie vizuri. Labda anaweza kumwimbia Akili. Mvua, mvua, mvua inatusumbua, toka toka toka, tucheze nje tena. Kumwimbia Akili kulimfanya ajisikie vizuri. Napenda sana kumsaidia rafiki yangu ajisikie vizuri. Akili, unataka kufanya nini sasa? Bado hatuwezi kuenda nje kucheza. Sawa kabisa. Hilo ni wazo zuri. Tusome kitabu. Inaonekana Akili anajisikia vizuri sasa. Hali na anacheka kwa sauti ya furaha. Ona anavyotabasamu. Nimemsaidia Akili kujisikia vizuri kwa kumsikiliza na kufikiria nini cha kumfurahisha. Nikiona rafiki zangu wana huzuni, nawasikiliza na kujaribu kuwafanya wajisikie vizuri. Kuwasaidia rafiki zangu kunafanya